Bali wale ambao hawaiamini akhera wale fil adhabi, watakuwa katika, wapo katika adhabu hiyo, fedha fi wapo adhabuni wale, wadhalali albaidi, na upotevu wa mbali kabisa, wamepotea mbali kabisa na vipimo vya kibinadamu, wamepotea. Mungu sasa anawapa al-istidlal, anawaambia hivi, afalam yarau ila ma baina aidihim, hawaoni kuangalia mbele yao, wama khalfahum, na nyuma yao, minas samai wal ardi, kuiangalia mbingu na ardhi. Wasipate tabu wao, mambo madogo hayo. Waangalie mbele wataona mbingu, waangalie nyuma wataona mbingu, waitizame tu. Imejiweka hii imeumbwa. Aloumba ile ndo atakayekutoa wewe mchangani. Hivi unadhani kuumba binadamu na kuumba mtu kigumu nini? Tuulizane hapa. Kuumba binadamu na mbingu, kuumba binadamu nini ngumu? Saumu tena hiyo. Mbingu na binadamu kitu gani kigumu kuumba? Leo nataka kuambia hata stuli rahisi kuumba, stuli ngumu kuliko kuumba mwanadamu. Mpaka uchukue misumari, umeelewa? Utafute ubao, msumeno, unapata tabu kuumba nini? Stuli. Lakini binadamu ukikumbatia sio umekwisha. Si umeelewa vizuri?
Sana. Sallu ala nabi.
Kuna hivi pale kuna msumeno, nyundo, umevaa gloves pale,
Hakuna. Hakuna. Hapana.
wewe ukizima taa ta kumekwisha. Anatoka mtu na macho yake makubwa kama walidi. Kitu rahisi, yani basiti kabisa. Si umeelewa vizuri? Lakini stuli hamwezi kugombana na mafundi wa stuli. Eh bwana, stuli yangu vipi? Anakwambia kesho. Tabu inamtia tabu. Kila ukienda kesho kutwa. Kitu kidogo tu meza inamsumbua. Lakini mwanadamu wote mnaweza kuumba wanadamu hapa kirahisi tu, kutoka siku mbili, na wote mshaumba umba huko. Wengine kaumba binadamu wake wanne, watano. Sasa unajitia tabu kuwaza vitu
Mizani. Allah.
Mwenyezi Mungu anasema la khalqu samawati wal ardi akbar min khalqi nasi. La khalqu samawati wal ardi akbar, kuumba mbingu na ardhi ni jambo kubwa, min khalqi nasi, kuliko kuumba watu. Walakinna akthara nasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawana akili, hawajui. Sawa. Katika Yasin anasemaje mwisho? Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim. Mbele, innama amruhu in shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Akasema subhana biyadihi malakut kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahu bala. Hivi hakuwa yule ambaye kwamba ameumba mbingu na ardhi hakuwa ni mwenye kuweza kuumba mfano wao? Inawezekanaje? Wa huwa al-khallaq, yeye ni khallaq. Hakutaka hata kusema wa huwa al-khaliq, kaza wa huwa al-khallaq, yeye ndiyo mwenye kunasibishiwa kuumba, ndiyo muumbaji wa chochote. Al-alim, mwenye ilmu isiyokuwa na ukomo. Sawa. Fa subhana alladhi biyadihi,
Innama amruhu
fa subhana alladhi biyadihi innama amruhu idha arada shay'an, mambo yake akitaka jambo analiambia tu kuwa linakuwa. Kisha akasema fa subhana, ameanza na neno fa subhana, kutakata na maalum kwake, yani ameleta neno subhana kufunga mlango wa mawazo mawazo na fikra fikra, akili zako nini wewe unawazawaza, una akili gani wewe ya kumweza kumhiti na kumzunguka Allah?
subhana.
Kama kule Katika safari ile ya usiku ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Isra, amekwenda usiku mmoja, tena sehemu ya usiku, sehemu ambayo watu walikuwa wanakwenda mwezi kwenda mwezi kurudi. Alianzaje? Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan, ili usilete mjadala, ndo kaanza na neno subhana. Hebu semeni subhanallah. Mtume anasema subhanallah bihamdihi subhanallahil azim, subhanallah subhanallahil azim. Yani malipo yake yanatosha mbingu na ardhi kujaa. Neno lako moja tu, subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Umeelewa? Thawabu zake nyingi sana, maanake umeserenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa neno subhana. Huyo mtu hafanani, yani hafananishwi na chochote. Subhanallah. Umeelewa vizuri? Haya. Afalam yarau ila ma baina aydihim wa ma khalfahum min as-samai wal ard, hawatizami vilivyomo mbele yao na nyuma yao katika mbingu na ardhi. Manake Mwenyezi Mungu hapa anafungua mlango wa utafiti. Fanya utafiti mbinguni, ardhini, mbele, nyuma, utamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya utafiti, fanya basi. Innasha, tukitaka, naksif bihimul ardha, tutawadodomeza ardhini. Hiyo sasa hatari. Tukitaka tutawakitiza ardhini, tutawadidimiza, tutawakitizia ardhi. Unazama mtu utoke. Na wako huko nyuma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuona watu wanamkerakera wakina Karuni wale, akaingizwa ardhini yeye na kila kilichokuwa chake, na historia inasema mpaka leo bado anakwenda hajafika Karuni. Fakasafna bihimul ardh, tukamtia ardhini na anakwenda, haikubaki chochote katika mali zake. Bwana alikuwa tajiri mkubwa sana. Funguo tu za hazina zake zilikuwa nyinyi wote hapa mwezi kubeba funguo, sio hayo magodauni ya funguo hizo. Zile funguo tu zenyewe zilikuwa zinataka magodauni. Namna alivyokuwa tajiri, yuko tajiri huyo tunamjua hizo, kwamba funguo zake zinataka hata zitia katika shefu moja tu au mbili au tatu basi. Haya, alikuwa na magodauni mangapi mtu huyu? Amsome Qur'an. Mungu anasema mafunguo yake la tanuu ulu usba, funguo zake zilikuwa zinawashinda watu wengi wenye nguvu, hawabebi. Akaambiwa atoe zaka, afanyaje? Akaleta kibri, akasema inama utituhu ala ilmin indi, msiniombeombe, hizi nimepewa kwa sababu ya elimu yangu, nimesoma sana mimi. Mungu asa fakasafna bihi al-ardh, tukamzamisha ardhini yeye na mali zake na funguo zake, hajatoka mpaka leo. Tena sio hajatoka, bado anakwenda chini, kwa hadithi ya Mtume Muhammad. Yani bado anakwenda. Mimi na wewe tumekaa hapa tunaongea haya, mwenzetu bado na mafurushi yake. Sasa Mwenyezi Mungu anasema na hawa wanaoleta upinzani wa ongo hawa, tukitaka hawa tutawafanyia yale yale ya Karuni yale. Sasa mtu wenyewe kama wewe hivyo, kama mimi kijimwili, ndio umepima una kilo nyingi, unaambiwa mpaka ufanye diet upunguze, una kilo 100. Bwana uzito huu, oh, utakuua uzito. Kilo 100 tu mzee. Rudi mpaka 75 60. Mtu wenyewe ufike hata kilo 300. Alafu uingizwe ardhini. Acha bwana. Turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Au nuskitu alaihim kisfan, wengine inasema kisafan. Unaweza kusoma zote eh? Kisafan au kisfan ukisoma katika viraat. Au tuwateremshie, tuwaangushie. Maana sio tuwateremshie, tuwaangushie. Mungu ametumia neno kuangusha, tusqit, nusqit au nusqit, sawa? Tuwaangushie kichwani. Kisafan minas samai, vipande kutoka mbinguni. Sasa sijui vipande vya nini? Sio vipande vya mbingu. Kuna vipande viko juu, sasa sijui kama vya chuma, vya udongo, vya mbao. Sawa?
Mungu akisema, anasema nikitaka nitawaangushia. Kuna mkoa mmoja hapa juzi juzi hapa ilikuwa mawe yanaanguka, hawajui watu wanatokea wapi. Tanzania hii mawe, mpaka waandishi wa habari walishindwa kwenda kuchukua zile picha, labda uvae helmet tena uvae ndoo ya plastiki au ya chuma. Lakini ukikaa kama hapa tupokaa, unasikia moja la mgongo ta. Mmoja nilikuwa naifuatilia ile video nilicheka. Mmoja anahojiwa na waandishi wa habari, hey, tuambie habari za hapa. Akasema unajua haya mawe yanatokea maeneo, kachukua la mgongo. Yana jinsi ya
Limekuja kwake.
hamjaona ile?
Umeona?
Tatizo lenu nyinyi hamfuatilia hata mambo ya kweli. Umo umo mawe kama ni huku si Sumbawanga si wapi, lakini Tanzania hii Arusha iko kumbe Arusha mawe shekhe, mawe mfululizo wamepigwa siku kadhaa alizotaka Mungu, sijui alifanya nini, lakini hakuna kutoka nje.
Arusha hivi.
Ukitoka tu lako unarudi ndani. Tanzania hii na ipo mpaka leo. Ukiingia katika YouTube unaona watu wanapigwa mawe. Watu wote akitaka kutoka hapa kwenda dukani anavaa helmet, yaani ndoo ya plastiki ziliuzwa ghali huko, kwa sababu kwa lazima ununue ndoo alafu upasue macho ndio uende. Sasa hiyo mawe tu yale madogo madogo vile, hizi kisa fani za kutoka mbinguni za Mungu. Au nuskit alaihim kisafan minas samai, au tuwateremshie vipande kutoka mbinguni. Inna fi dhalika, hakika kuna katika hayo, la ayatan likulli abidin munib, mazingatio makubwa sana kwa kila mja mwelekevu, yani mja anayeelekezeka. Sasa upate jitahidi uelekezeke, hata wewe mwenyewe kutafuta njia za kujielekeza elekeza, za kutafuta hesabu ndogo ndogo na nini. Usikae tu, jielekeze, jitafutie, sawa. Usishindwe na yule nani ni Abu Nuwasi au Juha. Kuna kisa kimoja tumalizie darsa. Huyu bwana alikuwa kila akifunga Ramadhani, akifika katikati inamchanganya, leo 18, 19, anakuwa hapati hesabu, anaacha hesabu zenyewe nyingi zinamshinda.
Sahihi.
Mwaka moja, mwaka wa pili, kila akifika katikati anapata tabu, hivi leo ngapi? Mwaka uliofuata sasa safari, mambo mazuri, nitafunga. Imemjia akili ya kujielekeza, likulli abdin, ikamjia akili ya ikawa kila akifunga anakwenda nje, anachukua jiwe moja chumbani kwake kule, ana mkeka wake, anafungua, anania, anangojea kesho. Kesho akimaliza kafanya hivyo mpaka kufika kwenye 10 na kitu hivi, binti yake akamuona,
Kesi inaharibika.
mbona baba anapata tabu? Na huko nyuma aliwahi kumsikia kwamba ana mpango wa kujenga, akasema hivi mpaka jiwe moja moja mpaka apate kifusi. Tabu. Akaona ngoja nimsaidie, akaenda nje akachukua mawe kibao, kamchungulia baba yuko, akaenda akamwaga. Yule bwana naye kwa sababu hajielekezi, kila akifungua huona mzigo mkubwa, lakini
Anaongea.
anaongeza. Sasa kazi haikuwa hapo. Kazi siku wamekuja wageni, baada ya futari wanaulizana, hivi leo ngapi? Mpango kama hivi sisi hapa. Wengine wanasema 18, mwingine 19, mwingine akaambia subirini, subirini, msipate taabu, mimi nitawaambia watu sasa hivi, subirini hapo. Akaingia ndani akaanza kuhesabu ya kafika mpaka 160. Akasema nisiwatishe, nikawaambia hivi, maana nikimaliza mzigo wote huu na wao wataacha kufunga kama 100. Akaambia kitabu yenu nini?
Leo tuna 160 leo. Watu wakacheka, ah, hapo ndio nimewasamehe, ningehesabu yote. Umeona? Basi ufike wakati unajielekeza elekeza kidogo. We nguzo umeiona kabisa imejaza hiyo Ramadhani 160 ngapi? Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Akili hizi alizotupa Mwenyezi Mungu atupe namna ya kuzitumia ili ibada zetu zifanye kwa njia nzuri na umridhi na kuturidhisha sisi pia tupate radhi zake na kheri nyingi. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahli al-qutri unsa wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafihum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqi kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nukhfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shurur wa aqirra bir ridha minka al-uyun, waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir sur anta man satar, wa salatullahi takhshal mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bil kitabi fihi lin-nasi shifa, wa 'ala al-ali al-kirami shurafa, wa ala sahbi al-masabih al-ghura, alima sirri wa afa mustajib da'awati. Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wa hul 'anna al-mushkilati. Una 160.
Inshallah.